Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Viwe pia nawe.
Mlango wa Baba yetu uko wazi, ni hiari ya kila moja kuingia na kupokea neema na baraka zake. Ni zawadi, tena ni bure. Vile vile kama tukiangalia Injili ya leo, Yesu anatukaribisha, anatusisitiza tuwe watu wa busara, vile vile tuwe wanyenyekevu, kwa sababu katika hali ya sasa kuwa mtu mwenye busara na kuwa mnyenyekevu ni changamoto. Kwa ajili ya imani, wengine watatusumbua kama tutakavyosikiliza hata kutoka familia, lakini tumwamini Mungu ambaye hawezi kutuacha. Tumsihi Mungu ambaye yu tayari kutusikiliza. Tumsihi Mungu ambaye yuko upande zote, mbele, nyuma, kando na ndani yetu, kwa sababu hawezi kutuacha. Katika hali zote tumtegemee Mungu ili tunaweza kuwa imara katika imani yetu, tunaweza kuwa watu wenye busara katika wajibu wetu na kuwa wanyenyekevu kwa wenzetu kwa maneno na matendo yetu. Kabla ya kumkaribisha Kristo mioyoni mwetu, kwanza tujute dhambi zetu. Wewe uliyetuma kuwaponya wanaojuta dhambi zao, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Wewe unayeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Mungu Mwenyezi atuhurumie na atusamehe dhambi zetu, tufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu, kwa njia ya unyenyekevu wake mwanao umeuinua ulimwengu uliokuwa umeanguka. Wajalie waamini wako furaha takatifu, wapatie furaha ya milele hao uliowaondoa katika utumwa wa dhambi. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina. Israeli anatubu maasi yake na anamrudia Mungu kwa moyo mnyofu. Somo katika kitabu cha Nabii Hosea. Bwana anasema, chukueni maneno pamoja nanyi mkamrudie Bwana, mkamwambie, ondoa maovu yote, uyatakabari yaliyo mema. Na hivyo ndivyo tutakavyotoa sadaka za midomo yetu, kama kwamba ni ng'ombe. Ashuru hatatuokoa, hatutapanda farasi, wala hatutaiambia tena kazi ya mikono yetu, ninyi ndinyi miungu yetu. Maana kwako wewe wasio na baba hupata rehema. Mimi nitawaponya kurudi nyuma kwao, nitawapenda kwa ukunjufu wa moyo, kwa maana hasira yangu imemuacha. Itakuwa kama umande kwa Israeli, naye atachanua maua kama nyinyoro na kuieneza mizizi yake kama Lebanoni. Matawi yake yatatandaa, Na uzuri wake utakuwa kama uzuri wa mzeituni, na harufu yake kama Lebanoni. Na wao wakaao chini ya uvuli wake watarejea, watafufuka kama ngano na kuchanua maua kama mzabibu. Harufu yake itakuwa kama harufu ya divai ya Lebanoni. Efraimu atasema, mimi nina nini tena na sanamu? Mimi nitaitika, nami nitamwangalia. Mimi ni kama mperoshi wenye majani mabichi, kwangu mimi yamepatikana matunda yako. Ni nani aliye na hekima, naye atayafahamu mambo haya? Ni nani aliye na busara, naye atayajua? Kwa maana njia za Bwana zimenyoka, nao wenye haki watakwenda katika njia hizo, bali waasio wataanguka ndani yake. Hilo ndilo neno la Mungu. Kiitikio: ulimi wangu utaimba haki yako.
Ulimi wangu utaimba haki yako.
Ulimi wangu utaimba haki yako. Ulimi wangu utaimba haki yako. Ee Mungu nirehemu, Kuhubiriwa kwenu. Haleluya.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako Ee Bwana.
Yesu aliwaambia mitume wake, angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga, nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watawainukia wazazi wao na kuwafisha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo Mwana wa Adamu. Neno la Bwana.
Sifa kwako Ee Kristo.
Salini ndugu, ili sadaka yetu pamoja na nia zetu mbalimbali ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake takatifu.
E Bwana, sadaka tunayotoa kwa heshima ya jina lako itutakase na ituwezeshe siku kwa siku kutenda yafayo kuleta uzima wa mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunaadhimisha kwa mapendo kufa kwake, tunaungama kwa imani kufufuka kwake, tunangojea kwa matumaini makubwa kurudi kwake katika utukufu. Kwa hiyo sisi pamoja na watakatifu na malaika wote tunakusifu tukisema bila mwisho:
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi,
mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kwa hiyo Ee Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Martini na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mchumba wake, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina.
Sasa tusali kwa imani na upendo ile sala Yesu mwenyewe aliyotufundisha. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, Utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote. Tungoje kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Kila mtu aliko amani ya Kristo.
Mwana-Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana-Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana-Kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, tujalie amani.
Tazameni mwanakondoo wa Mungu, tazameni anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioitwa kwenye karamu hii ya mwanakondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Onjeni mwone kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Tuombe.
E Bwana, sisi tuliojaliwa thawabu zako nyingi sana, tunakuomba utujalie fadhili zako za wokovu, tena tusichoke kamwe kukusifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Twende na amani ya Kristo.